Serikali imeamuru wavuvi wote kujisajili na idara ya usimamizi wa fuo za baharini kabla ya kuingia baharini. Kauli hiyo ya serikali inajiri baada ya kubainika kwamba baadhi ya wavuvi huingia baharini bila ufahamu wowote na kutatiza mikakati ya uvuvi. Zomolo Wanje anatuarifu kwa kina.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo serikali ya kitaifa imeamuru wavuvi wote katika ukanda huu wa pwani kuhakikisha kwamba wanajisajili na usimamizi wa bahari ya Hindi kabla ya kujitosa katika fuo za bahari ama katika bahari ya Hindi kwa shughuli za uvuvi.
They must keep record of all fishers who are leaving and going to the sea, so that also when they come back we can be able to report that they have come back, si ndio? Ili tusikue kama vile tulisikia Disemba, kuna wavuvi walienda baharini, hakuna mtu anajua walipitia wapi kwenda baharini. Lile lilitokea ni wakapotea huko siku 17, alafu ndio sasa wanarudi na kusema hawakusaidiwa. Sasa tukiweka zile records namna hiyo itakuwa ni rahisi sana kujua ni nani ameenda na hajarudi.
Fauka yayo ni kwamba serikali kupitia wizara ya uvuvi hapa nchini imesisitiza kwamba itazichukua upya bandari zote ambazo zimenyakuliwa na mabwenyenye katika ukanda huu wa pwani ili kuhakikisha kwamba uvuvi unaendelea kwa njia iliyo safi katika eneo hili.
All fish according to the law must be landed at a gazetted landing site, and the government has a whole host of landing sites across the Kenyan coast. Unfortunately, some of them have been grabbed over the years, but government has a program to recover all of them. We have mapped those in Kwale, in Mombasa, and completed the report is ready. We are going to take it forward for repossession of those landing sites.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kilifi imewataka wavuvi wote katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanakuwa macho ya serikali wanapoendeleza shughuli za uvuvi katika fuo za bahari ya Hindi.
Tuko na Kenya Coast Guard ambao mkiwafahamisha yale ambayo yanafanyika kule, watakuja kwa haraka kuja kuweza kuwasaidia na pia kuhakikisha kwamba nchi yetu upande wa bahari iko salama. Na hilo ndio jambo ambalo tunalitaka katika kaunti yetu ya Kilifi na katika Kenya nzima. Kuna vitisho vingi ambavyo hutokea baharini na tutawatarajia kwamba mtakuwa wapasha habari mkiwa kule.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika ukanda huu.